Kwa wasanii wa Wabembe ama wasanii hao ambao mimi nawaonaga, hakuna msanii ambaye anaweza kumwandikia Nyago.
Kwa nini?
Yaani mi namjua Nyago. Sawa. Kwa sababu sijui kama kuna msanii ambaye anaweza kumwandikia Nyago. Kwa hapa Nyarugusu, kwa wasanii ambao wako Marekani, ambao wako Kongo. Hakuna hata msanii mmoja ambaye anaweza kumwandikia Nyago. Kataa hilo jambo sana. Unasikia? Kwa nini nikwambie hivi? Hiti nyingi ambazo ziko hapa kambini amehusika Nyago. Sawa? Wewe kichwa cha Nyago huwezi kukiandikia.
Unaanzaje?
Ya ukweli.
Unaanzaje sasa?
Kichwa cha Nyago huwezi kukiandikia. Sawa?
Ndio.
Ule ana upeo wake fulani ambao amepewa yeye mwenyewe, ambao pengine unaweza kuwa unamshangaa kila unapomuona na rekodi.
Okay.
Sawa? Kwa kuna namna ambayo yeye ni Nyago na mtu mwingine. Yaani ukiwa kwanza naye studio wewe una hiyo nguvu. Kuna wasanii ambao tukiingia studio, yani hata alikuwa na madini anaruka. Alafu huyo anaweza kumwandikia Nyago kweli? Unakuta kama yani kuna watu wanaongea ongea. Tuseme niliona exclusive tena kwenye hii TV. Nikutana na clip yake Instagram. Nini anaitwa kama sijui Swaga Boy. Swaga Boy yani sijui anaweza kumwandikia nani kwenye lebo yetu. Sijui.
I think ana ngoma na Nyago.
Na ile ni Nyago ndo amehusika na Spade na Junda. Sawa. Yeye alikuwa tukaa hapo kwenye maiki wanadondosha dini anaweka. Yaani alitumia sauti tu.